Yaani hiyo nimeisikia.
Umeisikia hiyo eh?
Lazima twende wote.
Kwa umeisikia hiyo eh?
Nimeisikia alafu eti umezani sitakuseti.
Na umeisikia vizuri eh?
Nimesikia tu ne. Nimesikia tu ani.
Basi.
Ani. Kwa tunaenda wote leo. Wapi huko?
Na mpenzi wangu Hani,
Simoni tafulani.
namuita Hani yaonekani. Tin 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 tin.
Hani!
Tin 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 tin.
Hani! Hani!
Hani huyo.
Hani huyo wapi? Hani kaenda wapi?
Imagine ule wimbo wa Hani ungetoka afu ndo kipindi ambacho tunajua kabisa ni mke halali.
Africa ode. Wa bwana Simba la Simba Dangote.
Yaani ingekuwa ni balaa, tungenyoshwa balaa sana sana.
Noma sana, tungenyoshwa Tungenyoshwa.
Tungepigwa minyosho ya maana, tungekubali.
Kwamba vile unaenda kumpokea mpenzi wako alafu wewe upo nini? Na gauni lako la Kijapani.
Toshibira, toshibira.
Konsokumita. Haibo.
Ndo ile nguo nayo ile naye.
Asa ni kiasi kwamba ilimfanya hata bwana aitengeze miwani.
Gagulo so gagulo.
Bwana akawa hata hayuko huru kuongozana naye. Hivi kuna unamuona? Yaani ana maskini king'ang'ana zidi tu kushika mkono. Vipi mama, ushanipa box la maua imetosha.
No, ngoja toshibira.
Ishibida. Sawa, lakini hata mumseme vipi ajui kuvaa, mumseme ni king'ang'aa, mumseme sijui ana flat screen, lakini ndio kwanza anajizolea tuzo.
Ndo kashaolewa kwanza.
Na ndio kashaolewa.
Ndo kashaolewa, yani ndo kashaolewa.
Tayari ana tuzo ya ndoa.
Kaolewa wapi bwana?
Ana tuzo ya ndoa. Yaani ana tuzo bora.
Kabisa mimi nisikiza mimi.
Yaani kama biharusi bora kwa sababu unaambiwa ni anajua usafi, anajua kupika.
Umekula? Chakula chake umekula, kinachosifiwa umekula wewe?
Tunakiona kinapostiwa.
Huo usafi umeuona?
Alafu nasikia eti mama mkwe anapenda sana usafi.
Au ndo nipe vocha nikwangue?
Nasikia mama mkwe anapenda sana usafi. Ndio kilichomuondosha na nili yule Mkenya. Mkenya alikuwa sio msafi, unaambiwa pampers anatupa hapo sio nini. Unaambiwa mama mkwe ni msafi. Wewe unaget ile nyumba muda wote kwanza pale dining muda wote pamekaa safi. Nyumba yani inang'aa inavutia. Wewe mama unamuonaje?
Basi ndo hii kitu ambacho kinawashinda wengi. Alafu wengine si unajua, wengine unajua
Kinawashinda. Aba mimi nahisi hata naniliki limshinda. CEO kutoka South Africa.
nani? Ah, wewe?
Yule ni msafi?
We!
Ah, sema yule hamna.
Yule mchapakazi.
Yule kweli. Alafu hata nyumba yake sinaionaga.
Yule mchapakazi. Yule tarabu alikuwa anajifunza. Kuna clip kuja kuona anasukuma chapati huko anaimba nini wewe yule mwache.
We usiniambie. Anaimba taarabu Na chapati yake ni duara, sio zile za ramani ya Afrika. Ukuta chapati imekaa kichwa cha jungo.
Chapati na nini haeleweki na engo. Chapati ina engo kama style ya Jux ya kunyoa.
Chapati inaweko.
Ina engo mapembe kibao.
Chapati na vimbweta.
Vimbweta. Chapati gani? Chapati, hiyo chapati unakula kama papuli na katika kwa.
Bwana tumeweza tukale biriani bwana wewe.
Ya.
Usitake kunilia hapa nini maboya wanasema kufanya nini?
Yani wa. Nilipoteza maboya.
Kupoteza maboya tunaenda kula biriani wote.
Bana Jux, eti Jux tena.
Bwana mapumziko kwa wapi?
Engo za Jux zimenichanganya na chapati.
Umekunywa chai lakini chakula cha mchana umeshakula tayari.
Mimi niko vizuri. Bado nasubiri bosi wangu.
Ndio.
Au tuanze na makofi. Kuna ile ta ta ta.
Sasa
Bana tumpongeze Zuchu.
mbona kama vile muda
Hongera.
imara wa Igwe Igwe lelele.
Imara. Wow. Igwe. Hatari sana umetuwakilisha.
Saa zingine mimi nakwambia hivi silent killer hivi vibaya sana. Oh, hatujamuona London, kumbe mtu ana jambo lake analisuka bwana.
Hakuna bwana, jambo gani? Kwani hii si angekuwepo tu.
Sasa si alikuwa busy kufanya jitihada ili kupata kura nyingi?
Hakuna bwana, hakuna.
Ah, ndo shida yako hiyo sasa.
Tusitake kufanya ndo kama ndo ile ndo ubize. Huo ubize wake ambao alikuwa anamweka hawa kina nani wote ambao tulikuwa tunaona kwenye majambo yao.
Mimi naona kama vile ndoa inazidi kung'alisha nyota, nyota inazidi kung'aa kwa bwana na bibi. Ndoa imekuja wakati mzuri sana.
Tunasema ndoa,
Kwa hiyo tunatembelea upepo wa ndoa.
hakuna ndoa hapo.
Ah, ila wewe si ukoje? Yaani wewe mpaka siku uone hizi ile vile vyeti vya ndoa.
Yaani sisi ni watu ambao tunaishi kwenye mikakati ya ndoa inataka nini. Kwanza ndoa, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikufunze.
Wewe una ndoa yako?
Ngoja mimi unajua, ngoja mimi nishakuwa mshenga ndoa karibu ni 4.
Ndoa yako? Uko vizuri?
Niko vizuri na mpaka leo zinadumu. Mpaka leo ndoa zinadumu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ndoa, raha ya ndoa na thamani ya ndoa tunaiona pale ambapo umeolewa, alafu baada ya mwezi biharusi kwanza watu hawakuoni.
Yeah.
Alafu kija kuonekana biharusi wa tofauti. Kwanza tumbo lina glow. Sura, pua imekuwa kubwa.
Kama Rosa Ree kipindi kile alikuwa mjamzito. Yaani watu tunakuona umekuwa wa tofauti. Zuchu tunakuona umekuja na tumbo.
Ngoja kwanza. Hivi watu wanaulizaga kwani pua na ujauzito wako wana ugomvi gani?
Unajua ukihema unakuwa unaemea watu wawili.
Rosa Ree. Hapana pua ya Rosa Ree.
Ukiwa mjamzito ukihema.
Yule ndugu yetu wa Kigoma hapana.
Ukihema unaemea watu hao?
Yaani unaambua pua mbili za ndugu yetu wa Kigoma.
Unaemea watu hao?
Ndio pua moja mjamzito. Tuendelee. Na kwa nini uione pua ya Rosa Ree tu?
Sasa ndio kipindi kile alijipiga picha hapa. Subiri naye picha yake alijipiga hapa. Yaani ile pua kwa oh, inakutisha hivi. Sasa unapokuwa unahemea watu wawili, Mungu naye anafanya maajabu yake. Ile pua anaitanua.
Unapanuka.
Kama una gari inavyokuwa na exhaust ile bomba, ile vu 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 ipumue. Kwa hiyo inatanuka pua.
Adabu igwe.
Sasa kile kipua cha binti Zuhura ndio tayari sasa bwana Simba la Masimba kafanya yake.
Igwe.
Na sisi tunamjua Simba la Masimba naga baya, lakini mbona imekawia?
Sisi tunajua hanaga baya.
Hii shtuki imekawia sana.
Na kwa nini ikawie? Au binti ananili sana?
Kwa sababu yule kipindi kile ambacho star wa hapa Tanzania Miss Tanzania 2006 tulikuwa tunajua kabisa, sasa hivi tunajua kwamba yule alikuwa na shida.
Yes.
Lakini wale wengine Faster.
Faster tu. Wewe unaona kama kwa Zari ilipigwa dabu.
Chapu yani kama chafi cha cha huyo hapo.
Bora hata hiyo kwa Tanasha. Unajua alikaa muda mchache sana kwenye mahusiano.
Tanasha. Yani ndo sana. Sasa kinachonitia wasiwasi ni hiki, yani huyu tayari ni mke wako wa ndoa. Ndoa kama ni kweli imehalalishwa na shehe mkuu wa Dar es Salaam, Sheikh Walid mkubwa huyu. Alafu then hatuoni kile kinachoitwa kama kitu ambacho kilienda kufanya thamani ya ndoa iwe inathaminika zaidi. Hatuoni hata vidalili.
Ndio hapo sasa.
Ndo kwanza bibi anapanda kwenye mastage anaruka sarakasi. Dalili zipo kweli hapo? Hakuna dalili.
Hata iliyoharibika hatujawahi kusikia eh?
Hata hatujai kusikia. Wewe ushawahi kusikia? Na wanasema msanii ukiwa unafanya sanaa eti unalinda sanaa yako watoto wapate baadaye. Beyonce kapata mtoto ana miaka mingapi?
Karia. Nani?
Beyonce binti tu ndio yupo kwenye kiki, katafuta mtoto kapata.
Binti mdogo.
Blue Ivy yule pale akamchukua kampata. So wewe katika mwendelezo wako wa sanaa unaoifanya, kwenye mafanikio unayoyapata, lete na kitoto chako kione mafanikio ya mama yake. Sio mtoto anakuja mafanikio ushapata umerelax, na hata hapo unakuona nguvu ya kupush.
Kama unashangaa muda ambao ndio unahitaji inakuwa sio wakati sahihi kwako.
Inakuwa it's too late. Kwa hiyo huu ndio wakati sahihi. Sasa hii inatutia mashaka kwa sababu sisi tunamjua mzee baba anaga baya.
Hana baya, hana shombo.
Migebuka inalipa
Na mafuta ya mawese.
mafuta ya mawese, chapu sana, miogo, minini sijui na vitu vya ajabu sana kula kule, lakini ukila vile chapu.
Samaki wa miguu mingi.
Miguu mingi.
Hiyo si ni samaki miguu mingi. Sipoweza. Eti kuzaa kunaharibu muonekano. Mbona tunamuona hata wasanii wa nje.
Nani kasema? Watu wanazaa.
Mfano kama Kim Kardashian ana watoto wangapi?
Kima Rihanna.
Wengi tu. Lakini bado ana muonekano mzuri. Rihanna sasa hivi ndio kwanza anazipiga double double. Kwani hao hawajui kama kuna kutengeneza career zao?
Wanajua.
Hata tu huyu mke mwenzetu huyu, Zari. Ana watoto wangapi? Watano sasa hivi. Lakini muonekano wake
Ana wanawe wakubwa akitembea kama mabodyguard wake. Kumbe wanayo kwanza.
ndo ambao wanaweza wakadate hata na nanili. Sawa bwana. Tunatamani pia tusikie tunakula kula hata viji maembe na wewe wifi yetu.
Si kwa ubaya, sisi ndo mambo yetu, tunataka tuzungumzie Zuchu kidogo tujue bwana,
Mimi ndio maana nasema huenda labda kwa sababu yuko busy na kazi ndio maana.
Ndio inachomfanya asibebe. Hapana.
Okay, we are here to announce kwamba and the winner is Zuhura Othman aka Zuchu, best
Artist
of the year Africa Golden Awards.
kutoka Africa. Msanii bora wa kike kutoka Afrika.
Na unaambiwa bwana huyu Zuchu ambaye ni msanii kutoka WCB, lebo ya mume wake kipenzi, ameshinda tuzo ya msanii bora, sawa, Afrika, akiwagaragaza aliyokuwa nao.
Yeah.
Announce me to say that.
Yeah. Kina nani hao?
Tems, Tyla, Abby Chams, Ayra Starr, Tiwa Savage, Yemi Alade, Uncle Walfe, Aya Nakamura.
Tems, Tyla, Abby Chams, Ayra Starr, Tiwa Savage, Yemi Alade, Uncle Walfe, Nakamura.
Yes.
Hapo umetajwa listi ya wasanii bora kabisa Afrika.
Na baada ya Zuchu kushinda bwana, mume wake kipenzi akaenda kuposti kwenye Insta story yake bwana, Diamond. Kwa jambo tumelionea huko kwanza, Wakasherehekea vizuri basi.
Wakasherehekea vizuri basi.
Tuone matunda ya kushinda tuzo Ushakuona ile umekosana na mpenzi wako alafu yani na ile kusameana ni aina nyingine ya kuombana msamaha.
mapema. Yeah.
Nzuri hiyo wewe. Nzuri hiyo ile tu msasa mkiamka kila asubuhi pia I'm sorry. It's okay bwana.
Sami,
We mi noma.
Sami na balaa.
We mimi tena.
Hatari.
Kwa hivyo bwana Zuchu kashinda tuzo. Sio nielewa. Na wasanii ambao walikuwa wakishindana nao si wasanii tu, bali ni wasanii wakubwa sana Afrika Mashariki.
Ya, wakubwa sana.
Tumtoe Abby Chams kwa sasa hivi ndio ameanza kunini, lakini vipi kuhusiana na hao wengine? Mtu kama Tiwa Savage tumemjua, tuache kina Ayra Starr, kina Teams hao ni hivi. Tiwa Savage Yes, alikuwepo.
ambaye alikuwa kwenye show ya Diamond. Okay. So
tumzungumzie mtu kama Yemi Alade ambaye aliimba ngoma na Zuchu ya Lollipop.
Yeah.
Yaani ni wasanii ambao tayari walikuwa wameshatengeneza ramani.
Yemi Alade ni Mama Africa wanamuita.
Yes, Mama Africa. Sawa. Just imagine, ndio maana siku nilikwambia hivi, itokee kama kuwepo kuna battle hapa. Ikae battle la Zuchu na msanii mwingine. Huenda Zuchu akafunika, kwa sababu Zuchu ana kila ladha ya uimbaji. Anaweza akaimba R&B, anaweza akaimba singeli, anaweza akaimba amapiano, anaweza akaimba rumba, Afrobeat, anaweza mpaka kuimba taarabu Zuchu.
Afrobeat,
Mpaka Kaswida anaimba. Kwa ni mtu ambaye ana ladha zote. Na ndivyo inavyotakiwa msanii, unatakiwa uwe multi-purpose, uwe full package, Kama ilivyo tu hata kwa mcheza mpira ama uwe kama kwa mtangazaji.
miguu yote unapiga. Yeah.
Ujue kutangaza kipindi cha taarabu, ujue kipindi cha mahaba, ujue kusoma taarifa ya habari. Yaani unatakiwa uwe multi-purpose, kwamba ukiwekwa hapa unafiti, ukiwekwa hapa unafiti. Kwa hivyo huenda pia hizi, kwa sababu Zuchu tayari yuko full package, sawa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo inamuongezea credit ya kuweza kushinda tuzo mbalimbali na kuwafunika wasanii mbalimbali wakubwa.
So Zuchu.
kwa hiyo tumpongeze Kiukweli.
Hongera sana binti Zuchu.
Zuchu hata kuigiza anajua yule.
Anajua sana tuigizia yeye na nani.
Ila kwenye kuchamba ndio jambo.
Ndio maana una tu nini unatuigizia sana maisha.
Lakini tuzungumze kitu kimoja kwa hapa kwa Tanzania huenda. Hivi ni sawa Zuchu kumweka kategori moja na Abby Chams?
Abby Chams?
Nilitamani kuona Zuchu akiwa kwa kiasi fulani nitamani kuona Zuchu akiwa kwenye kategori moja na mtu kama Nandy, kina Maua Sama, Fina.
mimi
Unajua Fina sasa kashafika level hizo za kukaa meza moja sasa na Zuchu. Abby Chams kaja hivi karibuni na tumeona moto wake. Tuzo kama hizi Zuchu kumweka pamoja na Abby Chams. Hiyo, how do you see, my dear brother? Let's talk about business.
Let's talk about business. Let's talk about music. Abby Chams recently amekuwa na mwendelezo mzuri. Hasa kuhusishwa kwenye category ya Best International Act, Best New International Act ya BET.
Yeah.
Imefanya Waafrika washtuke juu ya Abby Chams, lakini watu mbalimbali ambao wanafuatilia mziki washtushwe na Abby Chams kwa sababu ni msanii ambaye hana muda mrefu.
Yes.
Lakini ana uwezo wa kufanya kitu ambacho watu wakajiuliza huyu ni binti kutoka nchi gani. Ukiangalia Abby Chams wimbo wake na Harmonize ndio wimbo ambao umempa marriage kubwa kwa watu. Yaani watu wanamfuatilia sana kwa sababu ya wimbo wa yeye na Harmonize. Ana nyimbo zake nyuma za na Mario.
Yes.
Hivi huku ndo anaitaga kupenda.
Nani?
Imefanya vizuri sana, lakini hii na Harmonize imekuwa ni flavor ya tofauti.
Yes.
Imekaa kwenye flavor fulani ya Afrobeats, imekaa kwenye flavor fulani ya Bongo Flavor. Halafu Still ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kutwist sauti yake ikawa ni vizuri mno. Anaweza kucheza na sauti yake. Sikufichi, ukimweka Abby Chams na Zuchu, Abby Chams ana sauti nzuri kuliko Zuchu.
Kuliko Zuchu.
Yeah, iko wazi. Abby Chams ana uwezo wa kuimba kuliko Zuchu, ana uwezo wa kuimba kuliko Nandy. Still bado ni multipurpose kama unavyoongea, ni mzuri kwa msanii. Abby Chams ana uwezo wa kuplay vifaa, yani vifaa vya muziki, gitaa, anaweza kucheza na violin, anaweza kucheza na piano.
Yes.
So anaweza kufanya, na nikwambie tu, moja kati ya wasanii ambao wanaweza kufanya hivyo vitu ambao wamefanya vizuri ni Ha. Unamjua Ha?
Yes.
Ha ni msanii kutoka Marekani. Anaweza kucheza instrument mbalimbali na kimempa umaarufu mkubwa sana. Hata kwenye moja performance yake ya BET aliperform kwa kucheza kutumia electric guitar, alicheza ile, alitumia drums, alitumia piano, alitumia flutes zile.
Yes.
So ni vitu vingi sana kavitumia. Ni moja ya vitu ambavyo msanii vinamfanya na kuwa mkubwa. So kwa Abby Chams kuwa hivyo, kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama hizo, maana yake ni msanii ambaye ameiteka mioyo ya wapenda muziki Afrika kwa haraka sana, kwa sababu ya uwezo wake wa kuimba, kwa sababu ya history background yake. Ukiangalia ni msanii ambaye alikuwa ana play violin.
Yes.
Alikuwa sio mzuri kwenye kuimba sana, yani alikuwa hajaweka attention yake au hajaweka focus yake kwenye muziki kuimba, lakini watu wamemuona wewe una uwezo wa kuimba, kaa hapa. Na uzuri familia inamsupport, Watanzania wanamsupport, japo kuna watu wanasema Abby Chams ni mtu fulani ambaye anajiweka kwenye upande mzima wa Kiingereza sana, lakini mimi namuelewa. Leo Abby Chams tunamuongelea huku kwa sababu ya Kiingereza chake. Yuko vizuri kwenye kujielezea. Msanii wa kike unamweka hapa jielezee, hajui hata anajielezea vipi. Unamuuliza wewe ni nani, anajitaja jina lake. Mimi ni mtu fulani natokea Tabata. Wewe muulize unatokea Tabata huko BET, huko kwenye billboards. Wewe ni nani? Anza kutaja wewe ni nani na sifa zako, unafanya kazi gani, upo kwenye music label ipi, itaje, funguka, umefanya vitu gani, vitu kama hivyo. So tuanze kwenye kujua kujielezea pia. Wasanii wengi, sio wa kike, toto wa kiume, kuna wasanii hawajui kujielezea. Mfano mdogo mdogo kuongelea muda sio mrefu hapa. Wasanii wakubwa, kuna msanii mkubwa kujielezea tu hajui kuongea.
Hawajui kujielezea. Unashangaa mtu anajilipua yeye mwenyewe kabla kulipuliwa.
Mfano mdogo, hii niweke wazi, japo watu wataniona mimi mbaya, lakini Diamond kuna video moja ilikuwa na trendi, amekutana na mshikaji yule ni content creator, huwa anauliza watu juu ya mavazi yao au wewe ni nani na nini hivyo. So alikutana na Diamond, kuna kitu alikiongea. Diamond anaweza, umesema nini? Umesemaje hapo? Umepigaje hapo? Akabidi amuulize vizuri kwanza, lakini kile inaonekana content creator ni kitu ambacho yeye anakicreate, ni kama anakucheketua mara ya kwanza. Lakini baadaye akamuuliza umevaa brand gani, umevaa nini? Diamond alichokuwa anakijibu pale ni aibu. Japo watu watamtetea, lakini ni aibu. Yaani ni aibu kwa sababu wewe msanii unachokivaa unabidi ukijue. Unabidi ujue kwa nini umevaa kitu fulani. Hii mimi nimevaa LV, hii mimi nimevaa Gucci, nimevaa nini?
Ujue na gharama zake basi.
Umevaa nini? Hii mimi nimevaa tu brand. Anajua designer wangu hapa.
Mbaya sana.
Noeli, maana yake yuko na Noeli. Kiatu, hivi vyote nimevaa, anajua designer wangu hapa. Umetumia shilingi ngapi? Kwa bei. Designer, yani unatukosesha, yani ile ladha unatukosesha sisi tu. Ukiangalia kuna jamaa anaitwa People's Gallery wa TikTok, ni maarufu sana. Yeye huwa anashoot tu, anakuta msanii anambia, yo, umevaa kitu gani hapa? Hii bei yake, nimevaa kitu fulani, nimevaa LV, bana hapa nimevaa nguo fulani, nimevaa nguo fulani.
Kama kidrip check fulani.
Ndio hicho ana huwa anafanya People's Gallery. So ile kwa Mondi ingempa kitu fulani kizuri kwa watu kumpokea duniani. Watu wamesha kupokea, lakini watu wa mitindo wanakupokeaje? Watu wa fashion wanakupokeaje? So ili bidi ajielezee. Ndio tunarudi kwa Abby Chams. Ni mzuri kwenye kujielezea. Huenda hata asiwe amekuwa na mashiko makubwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hiko, kuingia na watu kama kina Tiwa Savage, kina Yemi Alade, kina Ayra Starr, kina Tems, na jina lako linatajwa. Mimi namuona mbali sana huyu binti. Baada ya miaka mitatu minne, Abby Chams tunamuongelea kama ni moja ya wasanii ambao Kuna watu walishindwa kufika sehemu ambayo yeye atakuwa amefika.
Oh yes. Yeah. Yeah, kwa kundi moja tu Savage Emerade Tyra,
Kuna collab anakuja kufanya huyo binti, hamtoamini.
Na Ayra Starr.
Nani huyo nani? Huyo Abby Chams. Achana na wasanii hawa waliokuwa nao. Kuna wasanii wakubwa zaidi. Hata kina Raymond anaweza kufanya nao wimbo na vizuri kabisa. Yaani vizuri. Kwanza wimbo wako tu kupigwa kwenye moja ya radios kubwa sana nchini Marekani.
Tayari una average kubwa sana.
Hey. Me too, me too.
Tunasema kwa sababu ya brother. Unaambiwa alipo Harmonize Abby Chams hashindwi kitu.
Haya.
Kiingereza pia kinamweka mjini.
Sawa. Na shida.
Comment ni muhimu.
Bwana, comment yako ni muhimu sana. Pongezi na kongole nyingi kwa Zuchu ambaye ametuwakilisha vizuri Tanzania kwa kuchukua tuzo ya msanii bora Afrika wa kike na amefanya vizuri. Tumpe pongezi za dhati kutoka 69 Media. Amewakilisha vizuri Tanzania Lakini na Afrika pia.
na Afrika.
Na pia tutoe kongole kwa uongozi wake WCB kwa kumpigania, akiwemo mume wake halali wa ndoa.
akiwemo mume wake, Ndio.
Japo mimi sio moja kati ya watu ambao wanaamini ile ndoa ipo, na nitaendelea kuamini hivyo mpaka atakapoona matokeo ya ndoa kama ni kweli itakuwepo.
Lakini pia jambo letu alifanyia kazi.
Alifanyia kazi bwana.
Tutarajie tu baada ya ushindi wa tuzo tuone dada akipanda stejini kitumbo kimetuna.
Tuwe vitu mama.
Na imagine kile tumbo kitachongoka. Kitakaa kama kitenesi.
Ile pua Kizanzibari sitakuwaje?
Mdomo. Sasa ndio utakuwa wakati mzuri wa kuvaa yale majaba yake.
Ndio awe na mwili mbaya. Azae michirizi. Tumbo linafunuka bimbweta. Afate mwili wa mama.
Ah bwana, imetosha sasa.
Jamani, tuna sign out.